Tusomee 20, Zaburi 68:20.
Read for us.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Jehova Bwana.
He that is our God is the God of salvation, and unto God the Lord belong the issues from death.
Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, si Mungu wa kuangamiza.
Our God to us is a saving God. Is not a God who makes us fall.
Utaangamia kwa sababu hukumwamini yeye.
You will fall because you don't believe in God.
Lakini hata kama uko mbali dhambi gani,
No matter how far you are,
hata kama umetenda dhambi gani, lakini ujaliwe kukubali moyoni mwako.
no matter what sin you've done, but be able to accept in your heart.
Maana Yesu alikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Because Jesus came to save man with their sin.
Hata kama umefanya maovu gani, kazi iliyomleta Bwana Yesu hapa chini ya jua ni kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
No matter how evil you are, the work that Jesus did under the sun is to save man from their sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Naye hana upendeleo.
And he's not respect of persons.
Anasema ishara hizi zinafuatana na wale waamini.
He says these signs will follow those who believe.
So imani ndiyo barabara.
So faith is the leeway.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako,
Faith is having the surety,
lakini uwe na hakika nimepata, Mungu ametenda.
but have being assured that you've got, that God has done, and be firm with that, and be firm, and be firm, confessing that Jesus is Lord.
Usimame hapo na usimame hapo na usimame hapo kumkiri Yesu ni Bwana. Mungu anafanya kazi, maana yeye hana upendeleo.
God will work because he's not respect of persons.
Ndio anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini na yeye Jehova.
God says he is to us, is a saving God, and the ways to save us from the evil is with